Taarifa ni taarifa sema ya kupikwa, kwa sababu nilipewa taarifa kabla ya kikao cha kisheria cha ODC. Kwa maana hiyo naamini kabisa kuna hoja nyingine za wajumbe halali wa ODC hazimo humu ndani. Kwa hiyo kwa kifupi, mwenyekiti, siwezi kuidanganya halmashauri na kuisoma hii taarifa. Hii taarifa, mapungufu makubwa, vikao vya kisheria havijafuata taratibu, kwa sababu siku walokaa ODC mimi na wenyeviti wangu watano tulikuwa na dharura. Kwa hiyo mtendaji wa kata akiwa na mwenyekiti mmoja wa kijiji walifanya kikao cha ODC tarehe 20. Na hii mi taarifa nilipewa tarehe 19, na kupewa kwenyewe alienda mtendaji wa kata akawapa mke wangu aniletee hii taarifa, na alinipa hii kopi moja. Sasa ninachojiuliza, kawaida tunapokaa ODC wale wajumbe wangu halali wa ODC ambao ni wenye viti na akija ikuenea, lakini kikao kikakaa, je, hoja zao zile kama walikuwa na hoja humu zimo? Na kama taarifa ziliandaliwa kabla ya ODC, kuna haja ya kukaa ODC katika kata zetu? Na ndio maana mimi nikashindwa kuipokea hii taarifa.
Kabanga, kuna kitu kilichofungiwa kwenye sanduku ambacho hakitaki kuongelewa hapa, na tukizidi kung'ang'ania au kung'ang'aniza kutatokea athari ambayo tutakuja kuwa tunajiuliza kwa nini hatukuwa na maamuzi tangu mapema kuhusu Kabanga, kuhusiana Mheshimiwa Diwani Kabanga. Unataka kuniambia mtendaji wa kata atafanya kazi na mwenyekiti wa kitongoji mmoja? Hapa tufanye maamuzi magumu ili kusudi tuokoe roho za watu na pia tufanye kazi kwa kujiamini. Na diwani hawezi kupata shida akasema kwamba ngoja niamke niende nikamwamrishe mtendaji wa kata. Ni vitu ambavyo havipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe tushauriane kwenye baraza hili. Afisa utumishi, fanya uamuzi ili kusudi mambo yaende.